Hii ni Nevi TV na hivi sasa tupo na taarifa kuhusiana na klabu ya Kitayosce FC inayoshiriki ligi kuu ya NBC Premier League baada ya msimu uliopita kupanda kutoka Championship. Na asubuhi hii ya leo shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kupitia Instagram page yao wametoa taarifa kuhusiana na klabu hiyo, taarifa inayosomeka kwamba klabu ya Kitayosce iliyoko ligi kuu ya NBC imefungiwa kufanya usajili dirisha hili la usajili mpaka itakapowalipa wachezaji wanaoidai. Uamuzi huo umefanywa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA baada ya wachezaji husika kushinda kesi za madai dhidi ya klabu hiyo. Wachezaji watatu wa kigeni walifungua kesi FIFA wakipinga kuvunjiwa mikataba kinyume cha taratibu na kutolipwa. Klabu hiyo ilitakiwa iwe imewalipa ndani ya siku 45 tangu uamuzi huo ulipotolewa, lakini haikutekeleza hukumu hizo. Wakati FIFA imeifungia klabu hiyo kufanya uhamisho wa wachezaji mataifa, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imeifungia kufanya uhamisho wa ndani. TFF inazikumbusha klabu kuheshimu mikataba ambayo zimeingia na wachezaji pamoja na makocha ili kuepuka adhabu mbalimbali ikiwemo kufungiwa kufanya usajili. Iwapo klabu inataka kuvunja mkataba na mchezaji au kocha, inatakiwa kufanya hivyo kwa kuzingatia taratibu. Hiyo ni taarifa iliyotolewa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuhusiana na klabu hiyo ya Kitayosce kufungiwa kufanya usajili katika dirisha hili la usajili. Kumbuka kwamba siku hii ya leo klabu ya Kitayosce itashuka dimbani kwenye mchezo wao wa ufunguzi wa ligi, mchezo wa kwanza tangu kupanda ligi, wakiwa kabili Azam FC. Asante kwa kuifuatilia Nevi TV na kusii ili wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe.